Nickson Kibabage, mambo vipi?
Poa.
Vizuri ndugu yangu.
Ah, niko poa kabisa.
Tueleze mechi ilikuwaje kiujumla?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu tumecheza na timu ambayo iko very organized na tunamshukuru kwa kweli Mwenyezi Mungu, tumefuata maelekezo ya mwalimu, tumeweza kupata alama tatu na magoli matatu.
Sawa. Unadhani tulikuwa bora kwenye maeneo gani? Kipindi cha kwanza tumeongoza, kipindi cha pili tumeongoza pia.
Tulikuwa bora kwenye kutumia madhaifu yao kwa sababu madhaifu yao tulikuwa tumeshayaangalia, tulishafanyia video analysis, kwa hiyo tukawa tunajua udhaifu wao uko sehemu gani tuweze kuutumia, na tunashukuru Mungu japo hatujatumia nafasi zote tulizozipata, ila tumepata magoli matatu. Kwa hiyo ni muhimu zaidi ya alama tatu.
Nieleze au tueleze kiujumla, move ya bao la kwanza ni kitu ambacho kimetoka kwenye mazoezi au ulihisi hii ni hatari ukaenda ukatengeneza mkwaju wa penalty ambao Gomez amekuja kufunga?
Ni sio muongo kwa sababu ile ni move ya mazoezi, kwa sababu ni pattern ya mazoezi ambayo unajua huu mpira ukiwa hapa muda huu unatakiwa niwe sehemu hii na sehemu hii, na kweli hata tufaenda half time mwalimu akawa ametuonyesha kuna video pale, akarudia goli la kwanza lilipopatikana. Ni move ambayo kila siku mazoezi kwa tunalifanyia kazi.
Sawa. Swali sasa linakuja, mara baada ya huo mkwaju wa penalty, mashabiki uwanjani walikuwa wanashangilia wote, Kibabage, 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 na wewe hukuwa mnyonge ukawainua.
Sina mengi ya kusema ila nawapenda sana mashabiki wa Simba. Yeah, naomba niishie tu hapo, nawapenda sana.
Hebu angalia vizuri hapo mbele, uzungumze vizuri tukusikie.
Yaani nawapenda sana mashabiki wa Simba kwa sababu wanaonyesha upendo. Of course najua mwanzo wakati nakuja mambo yalikuwa ni mengi, huwezi kudoubt. Ila nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mpaka muda huu kila kitu kinaenda poa. Yote ni Mungu. Kwa hiyo nawapenda sana, watu endelee kusapotiana hivyo hivyo.
Sawa. Kwa niaba ya maandalizi ya mechi hii ya leo, ulichaguliwa tuseme, au ulionekana au ulipendelewa kuwa mgeni rasmi wa mchezo. Iliongeza pressure au ilikupa moyo, ilikupa nini? Hebu tueleze ilikuwaje?
Pressure ya lazima. Kwa sababu mimi sijawahi kitu kama hii. Kwa hiyo lazima wanapokuwa issue kama hii inatokea ujue lazima kwanza pressure itapatikana. Hii tu ni jinsi gani ya kuweza kui-maintain, kuangalia, sababu ukiangalia hususan na mechi yenyewe hii ni kwa must winning game. Kwa hiyo na afu tena mechi hiyo ambayo tunatakiwa tushinde, wamesema tena ndo mambo kama hayo tena. Yani pressure kama imeongezeka. Sema namshukuru Mungu. Mungu ni mwema. Namshukuru Mungu tumeweza kushinda.
Sawa. Nini ambacho kwa kinazungumza moyoni mwako? Ni furaha iliyopitiliza au nini kabla ya mechi yenyewe? Sasa Kibabage ndo mgeni rasmi. Nini ambacho kwa kinazungumza moyoni mwako? Lakini pia mara baada sasa ya mechi kuzungumza.